Mnamo tarehe 5 Agosti tulitoa tamko kulaani kitendo cha unyanyasaji alichofanyiwa binti ambaye tunaomba tusimtaje jina na wale askari. Ni msimamo wetu kwamba tunaipongeza jeshi la polisi kwa hatua waliochukua ya kumwajibisha RPC wa Dodoma kwa kitendo alichofanya kilichoonyesha kama kuunga mkono au kupuuzia madhila makubwa aliyoyapata binti huyu. Ni wito wetu kwamba jeshi la polisi na wizara yenye dhamana waimarishe madawati ya jinsia katika jeshi la polisi ili kuweza kushughulikia changamoto za ukatili wa kijinsia. Isiwe madawati kama jina, iwe ni sehemu ambapo kuna watu wanaochukia vitendo hivi, wenye uweledi wa kukabiliana na madhila haya. Kwa hiyo tunapongeza kitendo cha kufikishwa mahakamani kwa wahalifu, lakini tunataka na aliyesababisha kitendo kile kufanyika na yeye ni mkosaji afikishwe mahakamani mara moja. TLS itaona namna bora ya kuweka wakili atakayekuwa akiwatch brief ili kuona maendeleo ya shauri lile yatakavyokuwa yakiendelea na kuhakikisha haki za binti yule hazipotei. Vile vile mnamo Agasti 9, Agasti 12 tulitoa tamko la kulaani vitendo vya kuvunja sheria na kuvunja katiba vilivyofanywa na jeshi la polisi kupitia mkuu wa operesheni wa jeshi hilo, vitendo vilivyoonekana kwenye vyombo vya habari na magazeti. Kwa kuzingatia uzito na changamoto hii, Baraza la Uongozi wa TLS liliamua na kuazimia kwamba wahusika wote waliohusika kwenye kadhia hii wanafunguliwa mashtaka kwa majina yao, na timu ya mawakili kwa ajili ya kufanya kazi hii inaongozwa na msomi wakili Nyalusi akisaidiana na msomi wakili Emmanuel Chengula na wakili Kilato. Watafungua kesi na tutaziendesha kwa ajili ya kuvindicate sheria ambayo ni wajibu wetu chini ya kifungu cha 4. Ni wito wetu kwa mamlaka. Tulitoa orodha ya wananchi wasiojulikana waliko. Hawa ni Watanzania. Uhai ndio kitu cha thamani kuzidi kitu kingine chochote. Tunalitaka jeshi la polisi kutoka mbele za umma na kuwaeleza wamefikia wapi uchunguzi wao kuhusiana na watu hawa. Ni watu zaidi ya 80 na tumekuwa tukiendelea kupokea majina ya watu kutoka kona mbalimbali za nchi hii. Hali hii sio sawa, na TLS inalifuatilia jambo hili kwa ukaribu, na hatua zisipochukuliwa hatutasita sisi kuchukua hatua kama ambavyo tunapewa mamlaka chini ya kifungu cha 4, ambayo inaweza ikawa hatua za kupeleka mahakamani au hatua za kulazimisha jambo hilo lifanyike. Sheria inaturuhusu. Ni wito wangu kwa Watanzania na mawakili wenzetu na watu wote wanaonisikiliza, kila mmoja awe mlinzi wa nafsi yake mwenyewe na maisha yake. Usikubali kukamatwa na watu wasiojitambulisha au wenye utambulisho wa kiutata.
Usikubali kufungua mlango bila au kuwaruhusu watu usiowatambua kuja kwa kisingizio cha kuwa ni polisi au askari bila kuweko na viongozi wako wa serikali za mitaa unaowafahamu. Na ukiona hali yoyote inayokuelekea hali ya kitisho au hali ya kupungua kwa usalama, tafuta sehemu yenye unafuu kwa haraka, usibaki mwenyewe. Hali kwa sasa sio nzuri, na sisi kama TLS tunalifuatilia hili kwa karibu, na tusiporidhishwa na utekelezaji wa hatua tutakwenda kwenye kifungu kinachoturuhusu kufanya jambo hilo litokee.